Kwa kweli kutokuwepo na ofisi tunaathirika sana. Kwanza tatizo moja kubwa, viongozi wetu hawana ofisi, walikuwa wanatumia ofisi ya kitongoji kingine. Sasa hivi wamefukuzwa kwenye ile ofisi, yani tukiwa na shida tunawaendea nyumbani. Sasa tunapata shida kwa sababu kwanza huko nyuma tulikuwa tunatumia shilingi 5,000 kwenda mpaka ofisi hiyo ndio tuweze.
Hiyo ofisi nyingine ilikuwa wapi?
Iko mbele zaidi, yani ni mbele, unavuka ni kama dakika 20 kutoka tunapoishi sisi ndio ufike. Sasa bila toyo huwezi kufika mapema. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kupata shida. Sasa hivi wameondolewa pale, sasa hivi tunaenda nyumbani kwake mwenyekiti ndio aweze kutusaidia. Kwa kweli ni kero ambayo inatuumiza sana, tunateseka sana.
Na sasa
Hiyo tulikuwa tunaitambua tangu tunazaliwa kwenye kijiji hiyo ofisi ilikuwepo. Sasa sisi hatuna chama, sisi tunajua kwamba ofisi ni ya kijiji, lakini cha kushangaza ni kwamba inasema ofisi ni ya chama. Sasa sisi tunachoomba jamani, tusaidiwe, tutetewe, ofisi yetu turudishiwe, maana tunateseka, haswa sisi kina mama ndio tunayeteseka zaidi. Hiyo ofisi miaka si tunazaliwa miaka ya 69 huko tulikuta ilikuwa inasemwa ni ofisi tu ya kijiji, lakini cha kushangaza imekuja kubadilika kuwa ni ofisi ya chama baada ya vyama vingi hivi kuingia. Yaani mimi ninachoomba tu jamani, serikali itusaidie, serikali yetu itusaidie tuweze kurudishiwa ofisi, tuache kuteseka, maana tunateseka sana. Wengine wanayesoma, wengine wanayetafuta labda mikopo nini au ugomvi, yaani hususan mambo ya ugomvi wa kifamilia nini, unakuta sasa kwenda kuzungumza kwenye nyumba ya mtu ni shida kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidiwe hivyo ofisi yetu tuweze kurudishiwa, tuweze kuboreka hata ingawa.
Ni kwa sababu diwani waliyekuwa ameingia katika nafasi hii ya katika upande wa CCM alijikalia sana kujifanya kwamba eneo hilo ni la CCM, na mwenyekiti wetu wa CCM ambayo mimi najua, ambaye nilikuwa ni mwenyekiti wangu, yeye hakutegemea kwamba itakuwa hivyo, kwa sababu yeye hapa alikuja juzi kwenye mkutano akasema tuache mambo ya siasa, tuendelee tuwasaidie wananchi. Kwa hiyo hicho ofisi ni za serikali, pamoja na kuwa CCM imekaa ndani, imekaa lakini imejengwa na wananchi wa kijiji cha Oloirien kiserikali, ndio ofisi ikapata eneo sehemu yao ya kufanyia shughuli. Kwa hiyo ndio sababu tukaona kwamba liko chini ya mamlaka ya serikali sasa hivi ofisi ya chama, kwa sababu baada ya ofisi ile uwanja haujajengwa ofisi ya serikali, imejengwa ofisi ya chama, na mpaka sasa hivi ukienda pale inaonekana imeandikwa CCM.
Sasa mbona mna
Kwa hiyo ile ofisi sasa ndio wanavyodai kwamba ofisi ni lao, lakini sasa sisi tumeshakuwa katika ofisi ya serikali, tunataka ofisi ya serikali, hatuko katika ofisi ya kichama.
Mwanzo madiwani pamoja na wenye viti ambao waliwahi kuwa na nafasi walikuwa wanakaa kwenye ofisi zipi?
Hizo hizo
Iweje leo hawa?
ni kwa sababu mambo yamegeuka, ikawa Chadema imetawala katika ofisi ya CCM. Hiyo ndio chanzo chao sasa.
Kwa hiyo mwanzo wale
Ilikuwa ni ofisi zetu sisi, hao viongozi kama hao walikuwa katika ofisi hiyo na ni wanachama na ni serikali, lakini baada ya chama hiki cha upinzani kuingia hawakanyima.
Sasa hivi ni adha gani mnapata kutokana na ukosefu wa ofisi hizi?
Hatujawahi kusikia kwamba.
Kiongozi mkuu kama mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi ambaye ni rais atoe wito kwa viongozi wake wa chini kwamba waondoe tofauti zao ili hiyo ilani hapa kazi tu ifanyike. Maana kwa mfano sisi tunapenda pale kupeleka na nyaraka za kusainiwa kuweza kupata kazi, sawa. Kuna wamama ambao wanaenda kusainiwa kwa ajili ya kuweza kupata mikopo na huduma nyingine, inakuwa ni tatizo. Kwa waondoe tofauti za chama ili kazi iendelee kufanyika.
Kipindi ya nyuma tulikaa, wakaitwa watendaji, katibu tarafa akaita watendaji waliokuwepo kwa kipindi hiyo. Yuko mtendaji anaitwa Mbario, akaelezea kwamba walikuja wakakaa baada ya kipindi ya nyuma CCM na serikali kuwa wanaanza kufarakana wenyewe kwa wenyewe, wakakaa wakakubaliana kwamba eneo hili ambao ofisi ipo japo ilijengwaga na wananchi libaki basi kuwa ya CCM, lakini eneo ambao wamekuja kukodeshea Somel ibaki kuwa ni ya serikali. Ndio wakachukua jukumu ya kununua mabanzi wakajenga banda ya ofisi ya Oloirien. Lakini baadaye sasa ndo wakaja kutaifisha wakakodisha ile eneo. Kwa hiyo kwa sasa hivi linatumika kama eneo la Somel.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio maana hata leo kidogo mavurugano itokee ndani ya mkutano huu kwa wananchi kutaka kujua haki yao bila kujali itikadi, kwa sababu mimi nawaongoza wananchi wote wa CUF, CCM, Chadema, lakini wote wanahitaji huduma, na mimi kama mimi nasimamia kama serikali, sisimamii kama chama, na ndio maana ndani ya ofisi yangu siendagi na nguo za chama, na hata kwenye mkutano ya serikali siji na nguo ya chama, kwa sababu najua kwamba nawahudumia wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana hata leo hii wananchi walilalamika sana kuhusu swala la ofisi, na nikashukuru mwananchi mmoja, mama mmoja ambaye ana miaka zaidi ya 72 anaitwa Mama Kisiri, kwa kuniambia kwamba yeye atafuatilia hiyo ofisi, alafu kikao kijacho watatupa majibu, kwa sababu yeye mwenyewe ni CCM, lakini hata na yeye anateseka kwa kupata huduma ndani ya eneo husika. Mimi sijaingia hata kwenye hiyo ofisi, kwa sababu unajua unapochaguliwa lazima ukabidhiwe ofisi. Lakini kwa ujumla tulivyochaguliwa, wenye viti hata ambao walikuwepo, mwenyekiti wa kitongoji na wa kijiji na wa vitongoji kipindi hiyo, hamna chochote walichotukabidhi, walitukimbia. Kwa hiyo sisi ndio tuliingia kwa wadau kuwaomba msaada, tukamalizia hiyo eneo ya Embalbal kwa kupiga plasta na kuweka floor na vioo, ndio tukahamia kule. Kwa hiyo hamna chochote hawajatukabidhi. Kwa hiyo mimi baada ya kufuatilia ndani ya ODC kuuliza kwa diwani kipindi hiyo ambaye anaitwa Seneu kuhusu swala la ofisi, akasema hapana, hiyo swala la ofisi ni ya CCM. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndiye aliyenikanushia hivyo.
Lakini sasa kama ndio hivyo, mbona hawa wenye viti waliopita wao walikuwa wanatumia hizo ofisi?
Walikuwa wanatumia hivyo kwa sababu ni itikadi ni moja, wao walikuwa ni CCM kwa sababu walipita kwa chama ya CCM kipindi hiyo. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wanaenda kwa mambo ya itikadi ya vyama.
Sasa unadhani nini kifanyike?
Ni wananchi kuchukua, ni wananchi kwa sababu wananchi wanadai haki yao, kwa sababu lile eneo kwanza CCM hawakununua, walienda hiyo eneo liliombwa kwa mtu. Liliombwa kwa mtu. Kwa hiyo wananchi ndio maana wanajua kwamba lile eneo ni la wananchi, na ndio maana wananchi kipindi ya nyuma walichangishwa pesa kwa kujenga lile eneo, lakini baadaye ikaja kutaifishwa kuwa ya CCM, lakini eneo ni ya serikali, ni ya wananchi kwa ujumla.
Rais Magufuli,
Mimi nimshukuru kwanza mkuu wa nchi ambao ni rais wetu, anafanya kazi kwa kusema kwamba sasa hivi mambo ya vyama vikae pembeni, tufanye kazi kwa kuwahudumia wananchi. Na hata na mimi basi nimuombe rais wangu au rais wetu kwa ujumla kwamba wananchi wa kitongoji cha Mringa hawana eneo na wanateseka. Na unajua tunavyoingia ndani ya mji kamili, kwa sababu tuko mji mdogo wa Ngaramtoni, ni kuhakikisha kwamba mahitaji yote ya wananchi wanapata kwa ukaribu, kupata zahanati, kupata maji, kupata eneo ya huduma kama ofisi, ili hata kwa ajili ya kuhifadhi nyaraka za serikali. Lakini wananchi wa eneo langu wa kitongoji cha Mringa wanateseka. Kwa hivyo mimi nimuombe Mheshimiwa Rais kwamba awasaidie wananchi wa kitongoji cha Mringa kwa sababu wanalia sana kwa kutokuwa na eneo la kuhudumiwa ipasavyo. Asante, asante mtangazaji. Ni kwamba ni viongozi wa chini, kwa sababu viongozi wa chini, kwa sababu tatizo hili limeenda mpaka kwa katibu tarafa, lakini katibu tarafa naona hakuchukulia swala hili kwa uzito, kwa sababu baada ya kuwaita wale watu na kukataa kuja kuanzia mwaka 2016 mwezi wa 12 hadi leo hii hamna chochote tena alichofanya. Mimi naona kwamba kuna namna ambayo inafanyika huku chini ili isifike kwenye ngazi za juu, ili maamuzi yaweze kutolea ipasavyo.
Pia ni mkazi wa hiki kitongoji cha Olorien. Swala la ofisi linaathiri watu wengi sana, kwa sababu tunatoka tunatumia nauli kwenda mpaka kwenye ofisi za Balibali, zipo mbali sana. Kwa hizo gharama unaweza tena ukafika kule kusainiwa na kurudi, inakuwa ni gharama. Lakini laiti ingekuwa ofisi zipo karibu, ingekuwa zinatusaidia katika mambo mengi, maana kuna mambo ya mashauri ya kuongea na mwenyekiti, mengine ni ngumu sana, maana ni safari ndefu kwenda mpaka kule, unaweza ukafika mpaka kule huku una stress mpaka muda wa kurudi, yani kufika kumpata inakuwa ni matatizo.
kwani mwanzo mlikuwa mnatumia ofisi zipi?
Mwanzoni kuna ofisi ambazo zinatumika zipo kule juu Balibali, ofisi za kwenye uwanja wa Balibali kule juu Ngaram, kwa kwenda Seliani. Lakini sasa kuna mambo ambayo yametokea, mwenyekiti amesema kwamba zile ofisi tena kila mmoja ameambiwa katika ofisi zao, kwa hiyo imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo mwenyekiti muda mwingi ukimpigia simu ukienda ofisi unamkosa, inabidi uende nyumbani.
Kwani hizi ofisi mwanzo kabla hamjawa na mwenyekiti huyu, nani ambaye zile ofisi zinasemekana kwamba kwa sababu mwenyekiti alikuwa wa CCM basi alikuwa pale. Hili likoje hili?
Ni sawa, kuna mambo ambayo yamekaa ya kisiasa, maana kipindi cha nyuma ofisi walipokuwa uongozi wa CCM ulikuwa tunahudumiwa vizuri kwenye ofisi zile za CCM. Lakini Baada ya uongozi huu kuja hawajamkabidhi ofisi wala kumkabidhi nyaraka zote, nyaraka zile za kipindi kilichopita. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kwamba wameubagua kwa sababu ni Chadema nao ni CCM. Kwa hiyo wameona washikilie nyaraka na ofisi waizuie.
Unadhani nini kifanyike?
Cha kufanyika ni serikali ifanye maamuzi magumu kwamba ofisi kama ni ya wananchi, kwa sababu leo tunaamini kwamba huyu kiongozi ni wa Chadema, lakini hatuna imani kwamba miaka 5 anaweza akaendelea yeye, kwamba hata ofisi ikitengenezwa sio ofisi ya Chadema, ni ofisi ya wananchi, kwamba muda ukiisha baada ya kipindi fulani kama ni CCM wataongoza ofisi hiyo hiyo, kama watakuja kuongoza chama kingine kama ni NCCR watatongoza ofisi hiyo hiyo.
Oldereu ni diwani kata ya Olorien. Nadhani leo katika mkutano huu hapa Mringa, swala la utawala sana na kuonesha kama watu wana jazba ni swala la ofisi, na swala la ofisi halijaanza leo. Tangu tulivyochaguliwa tumekutana na changamoto hii, na ni tatizo ambalo nadhani la kimfumo, kwa sababu kabla ya sisi kuchaguliwa walikuwa wanachangia ofisi pale Kibaoni, ambayo ilikuwa ina ofisi sehemu moja ya chama, sehemu ya pili ni serikali. Lakini pia viongozi waliotangulia walishaonaga mwanzo kwamba kuna tatizo, wakaamua kugawa sehemu ya chama ibaki na sehemu ya kijiji au serikali ibaki. Ila baada ya uongozi kuchaguliwa mpya na chama tawala kikashindwa, wakafunga ile ofisi ambayo ilikuwa inatumika zamani na serikali. Lakini uongozi uliochaguliwa wakaona haina tatizo, wakataka wajenge ofisi katika ile eneo ambalo lilitengwa zamani kama ni sehemu ya serikali, kama ambavyo hata ule alikuja kuomba eneo mwanzoni aliomba kwa ajili ya serikali na sio kwa ajili ya chama. Lakini chama ikaweka ngumu kwamba maeneo yote ni yao. Kwa unakuta mwenyekiti anashare ofisi kule Olorien, anashindwa kufanya majukumu yake vizuri kwa wananchi. Ni tatizo. Lakini tumejaribu kama uongozi kufuatilia katika ngazi mbalimbali. Tumeanza kwa tarafa, imeenda mamlaka mji mdogo, lakini naona kuna mkwamo mkwamo kwa sababu wale wa chama wakiitwa hawaji. Na tarafa alijaribu kuwaita baadhi ya viongozi waliopita watendaji, lakini walielezea ukweli kwamba ile eneo limetengwaga, kuna sehemu ya serikali na kuna sehemu ya chama. Lakini chama wakiitwa hawataki kuja kwenye vikao kabisa, hawataki. Na wananchi wana jazba. Kuna kipindi walitaka kujenga pale kwa nguvu na kwenda kufanyia mikutano pale, tukawazuia. Lakini kama ulivyoona mkutano wa leo, inaonekana kwamba sasa tunakwenda kushindwa kwa control isipopatiwa ufumbuzi wa kina. Na wana haki kwa sababu wanakosa huduma kutokana na mwenyekiti wao kukosa ofisi. Na maana pia mwenyekiti unamuona na jazba, anaenda kukaa ofisi ya watu kule juu. Wao wananchi wake wanamfuata kule juu ya balbal kule Olorien. Ni changamoto kwa kweli, ila tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo na sisi kufuatilia katika ngazi husika na kuonekana chama wako tayari kuachia eneo la serikali watu serikali afu wabaki na eneo la chama. Na kama basi ni haki ikifuatiliwa, alio hapa eneo hilo mwanzo alitoka kwa ajili ya wananchi ya serikali. Kama wao walikuja kumilikisha kama ni mali yao, bado ni makosa tu. Lakini sisi tukasema hatutaki migogoro, wabaki na sehemu ya ofisi, sisi tupewe sehemu ya kiwanja ambacho ni cha serikali, tujenge ofisi, wabaki na sehemu ya chama kama kawaida. Lakini wamekuwa wagumu. Maana unaona wananchi wanajaza. Kwa kweli Rais alivyotangaza kwamba watu waache itikadi ya vyama, na sisi umetuona mikutano yetu mingi hatuji na uniform ya vyama, sababu tunatambua tunawatumikia wananchi wote. Na hata wanasaidiwa hapo katika ofisi ni watu wa vyama vyote na wasio na vyama. Mimi nawasihi tu watu waache itikadi ya vyama. Sio lazima wapewe tamko kutoka juu. Watumie tu pia busara na akili zao, kwa sababu haya maeneo ni kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu, na sisi ndio tutakuwa na chama, kesho hatuna vyama. Kwa hiyo wangetumia tu busara, wangeachana na mambo ya itikadi. Kwa kufuata kauli ya rais, wafanyie kazi, na pia watu watumie akili zao wenyewe tu, wafikirie kwamba hakuna mtu anafanya maslahi yake. Tukimaliza ofisi Chadema tuache haibaki Chadema, ofisi inabaki kwa serikali miaka nenda rudi. Kwa hiyo mimi nadhani watu waache itikadi ya vyama. Sasa angalia na ujifunze na upate picha. Wakati diwani ni wa CCM na mwenyekiti ni wa CCM, wanakaa kwenye ofisi hiyo vizuri na wanatimiza majukumu ya kila siku bila shida yoyote. Tatizo tu baada ya sisi kuchaguliwa, kwanza wakafunga ile ofisi, tukakosa ofisi. Tukasema anyway, hatutaki kubishana nao basi. Wamefunga ofisi ndio, lakini kuna eneo ambalo lilishatengwa kwa ajili ya serikali, iko hapo karibu, wanasema na ndio eneo lao, hawataki kuachia. Kwa hivyo kuna issue ya itikadi, kwa sababu ni Chadema wameingia wote sasa, diwani, mwenyekiti wamekataa. Na mimi nazidi kwa sisi tu kwamba mambo ya itikadi hayatufikishi mahali.